Asifiwe watakatifu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But in all things give thanks.
Katika yote tumshukuru Mungu.
For this is a day in which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Amen.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
God is truly a good God, and he is worthy to be praised.
Mungu ni Mungu mwema na anastahili sifa zote.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
We're giving glory and honor to our Lord and Savior Jesus Christ,
Amina.
who is the head of our lives.
Yes, Jesus. Yes, Lord.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Tutambariki Bwana kwa muda wote. Sifa zake zitajaa katika vinywa vyetu.
Hallelujah.
Haleluya.
My soul shall make my boast in the Lord, and the humble shall hear and be glad in it.
Yes. Be glad.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. We're going to get right to our lesson. We prayed earlier, and we just going to continue.
Tulishaomba mapema.
We ask that you pray our strength in the Lord. We find it a privilege to be before you today.
Tuombee nguvu katika Bwana. Tunanyenyekea kuwa mbele za Mungu.
I am Elder Cosmo Sims,
Na mimi Mama Mwinjilisti Felicia Boki Sims,
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry.
Amen.
Amen.
Amen. And we're going to go right to the Word of God.
Tutaingia kwenye neno la Mungu moja kwa moja.
And the Word of God, hallelujah, the title that we have today, Do What the Lord Say Do.
Kichwa cha habari cha leo ni fanya kile ambacho Mungu Bwana amekwambia ufanye.
Do what the Lord say do.
Fanya kile ambacho Bwana amesema ufanye.
You know, the songwriter said, my heart is fixed. Hallelujah, my mind is made up to do what the Lord say do.
Mwimbaji alisema moyo wangu uko thabiti, akili yangu imeamua kufanya kile ambacho Bwana amesema.
And I want you to turn your Bibles to 1 Samuel
Tuelekeze Biblia zetu Samueli 1
chapter 15, verse 22.
sura ya 15 kuanzia mstari wa 22
And it's going to be a part of our thought. I'm going to expound on it after we read verses 22, hallelujah, through 26.
na kuendelea mpaka 26.
Amen.
Amen.
I want you to read 22 in Swahili, please.
Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
And verse 22. And Samuel said, Hath the Lord as great delight in burnt offerings and sacrifices as in obeying the voice of the Lord? Behold, to obey is better than sacrifice, and to hearken than the fat of rams. Amen. To obey God
Kumtii Mungu
is better than sacrifice.
ni muhimu kuliko kutoa sadaka.
If you're willing and obedient, you eat the good of the land. God will bless you. He will keep you if you're faithful.
Ukiwa mwaminifu kwa kile Mungu alichokuelekeza, kinambariki Bwana.
But so the man of God is saying is to, hallelujah, to be obedient to the voice of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Amen. To obey God is better than sacrifice.
Mtumishi wa Mungu anasema kumtii Mungu ni bora kuliko kutoa kafara nyingi na sadaka nyingi ambazo Mungu hakumwelekeza mtu atoe wapi na mahali wapi.
Amen. Amen. I beseech you, brethren, by the mercies of God, to present your body a living sacrifice, holy and acceptable unto God,
Nakusihi wapendwa, kwa rehema za Mungu mkabidhi miili yenu kama sadaka au sadaka iliyo dhabihu iliyo safi,
which is your reasonable service.
ndiyo ambayo huduma yenu njema.
And be not conformed to this world,
Msienende sawasawa na ulimwengu huu. Najaribu kutafsiri bila kuangalia mstari, nisamehe.
but be ye transformed by the renewing of your mind,
Bali mbadilishwe nia zenu kwa kuisha akili zenu, fahamu zenu.
that you may prove that good and perfect and acceptable will of the Lord.
Hebu hakikishe nia ya Mungu hasa ni nini.
Obedience is better than sacrifice.
Kutii ni bora kuliko kutoa kafara na sadaka nyingi.
Hallelujah. Hallelujah. Do what the Lord say do.
Fanya kile ambacho Mungu anasema ufanye.
Read the next verse, please.
23 inasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme.
For rebellion is as sin as witchcraft, and stubbornness is as iniquity and idolatry. Here it is. The man of God said, Being disobedient, being rebellious to God, hallelujah, committing sin before God is worse than witchcraft. Hallelujah. And being stubborn, hallelujah, being stiff-necked is as iniquity, sin, and idolatry, worship and idols.
Yaani anasema kuwa na kiburi na mbishi mbele za Bwana ni sawasawa na kuabudu sanamu.
He told Saul, because thou hast rejected the word of the Lord, he has also rejected thee as being king.
Akamwambia Sauli, kwa sababu umekataa kumtii Mungu naye amekukataa kama mfalme.
What led up to all of this, the Lord had anointed Saul king and told through his prophet, instructed him to wipe out, I believe, the Amalekites, to wipe them out utterly, don't bring nothing back.
Walielekezwa kwamba wawafutilie mbali wa Amaleki, lakini yeye hakutii.
But he disobeyed God and brought back, he wiped out the people, but he brought back the best of everything that they had.
Akaua watu, akaleta mifugo na vitu vingine.
And when the man of God, Samuel, had appeared before him, he said he did the will of the Lord, and he was lying.
Yaani aka repeat that again.
Saul had lied to Samuel, saying that he did the will of the Lord.
Hapo Sauli alikuwa amemdanganya mtumishi wa Mungu kama amefanya Mungu alichomwambia.
And Samuel said, well, I hear sheep in the background. What's that?
Na Samueli akamwambia, nasikia kondoo, sauti za kondoo, ni nini hicho?
Hallelujah. And Saul and Samuel, he rebuked Saul as far as not obeying the voice of the Lord and bringing back those things of the Amalek, even his king,
Na Samueli akamuonya Sauli, akamwambia kosa alilofanya, akamrudisha mpaka mfalme alirudi naye.
the king of the Amalek, where Samuel had to slay, hallelujah, the king of the Amalek.
Yaani Samuel ilibidi ashughulikie ile kazi, amalize vizuri, amalize yule mfalme.
Amen. So God had repented that he even made him king because of his disobedience.
Yaani alifanya mpaka Mungu akajuta kumfanya awe mfalme.
It's best to do what God say do.
Ni bora kufanya Mungu anachokuelekeza mtu afanye.
I want you to read 24 through 26.
24 mpaka 26. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, nirudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli.
So verse 24, and Saul said unto Samuel, I have sinned, for I have transgressed against the commandments of the Lord and thy words, because I fear the people and obey their voice. Now therefore I pray thee, pardon my sin, and turn again with me, that I may worship the Lord.
Right.
And Samuel said unto Saul, I will not return with thee, for thou hast rejected the word of the Lord.
Right.
And the Lord has rejected thee from being, hallelujah, being king over Israel.
Right.
Hallelujah. So he had lied and said, well, it's the people.
Mwanzoni alisingizia kwamba ni watu.
He blamed it on the people, but God pulled the cover on his lie, and now he wants forgiveness of his sin.
Sasa hivi Mungu amefichua uongo wake, anaanza kuomba msamaha wa dhambi yake.
Hallelujah. Hallelujah. I want you to read 27, please.
27 inasema, naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka.
28.
28 inasema, basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe.
So as Samuel turned about to go away, he laid hold on the skirt of his mantle, of his robe, and he rent it. He tore the man of God's robe. 28. And Samuel said unto him, the Lord hath rent the kingdom of Israel from thee this day, and has given it to a neighbor of thine that is better than thou. God will, hallelujah.
It's best. The reason why this thought is here, the gist of this thought is obedience is better than sacrifice, and disobedience and stubbornness is worse than witchcraft. This is an example in God's word. Hallelujah. These are examples for us to live by.
Right.
That if God called you to a work, hallelujah, let us be faithful saints.
Yeah. Yep. Yaani hili neno la leo, kiini cha neno la leo ni kwamba kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Yaani Mungu akikuitia kwenye kazi fulani, kuwa mwaminifu kwa hiyo kazi, hata kama ni ndogo, inasumbua. Unaona wengine tuna mafua leo, lakini bado tunasimamia kazi Mungu aliyotuitia.
Amen. You find yourself fighting against God and you can't win.
Wakati kuna wakati unaweza ukajikuta unapambana na kazi ya Mungu na utajikuta unashindwa.
Get wisdom, get an understanding.
Amina. Nikupata hekima.
Let's go to Romans, the 8th chapter,
Twende Warumi.
verse 30.
Warumi 8 mstari wa 30.
Hallelujah. We're going to do what the Lord say do.
Haleluya.
Amen. I'm going to read it in, I'll read it in Swahili, please.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Haleluya.
Many are called, but few are chosen. Here in Romans 8:30. Moreover, whom he predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified. He saves. Hallelujah. God knows. The songwriter said, Jesus knows all about your troubles. He will guide you till the day is up. There's not a friend like the lonely Jesus. No, not one. God knows what he put in you.
Mungu anajua alichokiweka ndani yako na anawajua walio wake wanaomtii,
Hallelujah. Before each and every one of us were born, God, it was predestinated for us to be to this point, especially those that are redeemed in the Lord.
wale ambao kila mmoja wetu kabla hatujazaliwa Mungu alijua tutakuwepo hapa. Haijalishi tumezaliwa katika mazingira gani.
Before we were formed in the womb, God knew who Elder Sims was, who Evangelist Felicia Sims was.
Kabla hatujazaliwa Mungu alijua sisi wawili kwa mfano tutakuwepo hapa na wewe kwamba utakuwepo hapa.
Amen. I'm going to prove that. Let's go to Jeremiah.
Tuone kitabu cha Yeremia kinatuambiaje kuhusu hili.
Jeremiah, first chapter, verse 6. And I would like for you to read, starting with verse 6, and then we're going to expound on these verses.
Yeremia 1 mstari wa 6. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Then said I, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. Jeremiah saying, I'm a child. I don't have, what am I going to do? What can I say to you, the people of God? What can I say? I'm just a child. What? Continue to read 7.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
But the Lord said unto me, say not, I am a child, for thou shalt go to all that I shall send thee, and whatsoever I command thee, thou shalt speak. God is saying, hey, don't say you're a child. I'm going to give you the words. I'm going to equip you. Hallelujah. I'm not going to send you out there any kind of way.
Right. Yaani Mungu akamwambia, usiseme wewe ni mtoto, nikikutuma nitakupa neno, nitakupa na kila unachohitaji kufanya kazi ya Mungu.
He's going to give you the knowledge.
Yes.
He's going to give you the power. Amen.
Amen.
So here it is. Don't say that you're a child. Don't say that, oh, I'm just saved and sanctified.
Aha.
I'm not a deacon. I'm not an elder. I'm not a bishop. I'm not. God is able of these stones to raise up seed unto Abraham.
Yaani usiseme mimi sio mchungaji, mimi sio shemasi, mimi sijui neno. Mungu akiamua anaweza akatumia hata mawe yakahubiri.
And if we don't praise him, hallelujah, he'll make the very rocks cry out. Hallelujah.
Ameshasema kwenye neno lake, tusipomsifu na kumwabudu atafanya miamba, miti, samahani, miamba au mawe ya msifu.
Saul disobeyed God, and the man of God say, we got a replacement for you.
Yaani mtu ambaye ni hamtii Mungu, hafanyi kazi ya Mungu, anakuwa ni mvivu. Bwana anasema kuna mtu wa kufanya kazi hiyo badili yako.
And we know that replacement was David, a man after God's own heart.
Unaona sasa Sauli alipozembea kazi aliyopewa na Mungu, alipewa mtu wa badili yake ambaye ni Daudi.
Jeremiah 1:8, read that please.
Mstari wa 8 inasema, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana.
The Lord said, what I say to one, I say to all. I want you to take these words as though the Lord is speaking to you, because he is. Hallelujah.
Unatakiwa usikize maneno kama Bwana anasema na wewe moja kwa moja, kwa maana anasema na wewe kupitia neno lake.
He's speaking to you through his word. Hallelujah.
Haleluya.
Number 8, verse 8. Be not afraid of their faces, for I am with thee to deliver thee, saith the Lord. Read 9, please.
Amen. 9. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Then the Lord put forth his hand and touched my mouth. And the Lord said unto me, behold, I have put my words in thy mouth. Read 10, please.
Namba 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Verse 10, see, I have this day set thee over the nations and over the kingdoms, to root out and to pull down and to destroy and to throw down, to build and to plant. Hallelujah. God has given them authority.
Mungu anawapa mamlaka.
God has given them power.
Mungu anawapa nguvu.
And he's saying, I got your back.
Na anasema niko pamoja na nyie.
I want you to read verse 17, please.
17 says, haya basi, 17. Wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao.
18 and 19.
18. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi zote, juu ya nchi yote, samahani, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. 19. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Gird up, hallelujah. 17, verse 17, Jeremiah 1:17. The Lord is saying, therefore, gird up your loins and arise, and speak unto them all that I command thee. Be not dismayed at their faces, lest I confound them, confound thee before them.
Right.
Look, God is saying, hey, be strong, be courageous, gird up your loins like be a man.
Mungu anasema uwe na nguvu, kuwa mwenye ujasiri, kuwa kama mwanaume aliyekalia amka,
Get up, rise up, and go and speak to these people as I command you.
nenda kaongee nao kama nilivyokuamuru.
And don't be, when they make faces at you and they want to curse you and they want to do a whole lot of, you hold your face like a flint. You be strong.
Wakikuletea nyuso za hasira za kukutisha, wewe usiwajali.
Hallelujah. 18, for behold, I have made thee this day a defend city, an iron pillar, a brazen wall, hallelujah, against the whole land, against the king of Judah, against the princesses thereof, against the priests thereof, and against the people of the land. God said, look, when whatever they say, whatever they do, I'm giving you authority over all of them. The king, the princesses, everybody.
Yaani Mungu, mstari unapenda sana kutumiwa kwenye vita vya maombi ya vita vya kiroho. Mungu anamwambia, yani nimekuimarisha vya kutosha, wewe nenda kafanye kazi yangu,
Not by my power, not by my might, but by my spirit, says the Lord.
sio kwa nguvu wala mamlaka yangu, bali kwa Roho wa Mungu, asema Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He said the same thing to Joshua.
Alimwambia hata hivyo Joshua
He said, as I was with you, with my servant Moses, I am with you. Be courageous, be strong. Hallelujah. And hey, I'm going to fight for you.
akamwambia kama ambavyo nilikuwaga na mtumishi wangu Ibrahim, na mimi nitakuwa nawe. Samahani, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, na mimi nitakuwa nawe.
God called him.
Yes.
God called him. God predestinated him.
Yes.
God, Hallelujah. He called him from the womb.
Mungu alimuita tokea akiwa tumboni hajazaliwa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The scripture, hey, thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Bwana.
Well, he made it clear to him that I'm the Lord. When I formed thee, I'm going to read it from number 5 again. Before I formed thee in the belly, I knew you.
Alimwambia hapo Yeremia 1:5 kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
God knows all men because he created man in his image.
Mungu anatujua kwa sababu alituumba sawa na mfano wake.
He knows what he put in you.
Anajua alichoweka ndani yako.
So before you were formed in the womb, he knew you.
Kabla hujazaliwa Mungu alishakujua. Na mapungufu yako yote, we pambana na hiyo dhambi, itakuacha.
Amen. Before you come forth, before you were born, hallelujah, he sanctified you and ordained you to this work, hallelujah.
Kabla hujazaliwa kuna kazi maalumu aliweka ndani yako.
Tell me if that ain't a blessing.
Niambie kama hiyo sio baraka.
Many are called, but few are chosen.
Neno linasema wengi wanaitwa, wachache wamechaguliwa.
Let us pray for more laborers and hallelujah, and to the harvest.
Tuombee wafanyakazi wengi kwa ajili ya mavuno kanisani.
Let us pray for more laborers in the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 19, and they shall fight against thee. The Lord is telling them they're going to fight, they're going to kick, they're going to rebel, but they shall not prevail against thee, against you.
Yeah. Ameambiwa 19 hapa, watapigana nawe lakini hawatakushinda.
But here's the blessed assurance, for I am with thee, saith the Lord,
Hii ni baraka, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, kukuokoa, kukuokoa, kukuokoe.
to deliver you, to deliver you. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go, hallelujah, to Genesis 12:1.
Hebu tuende kitabu cha Mwanzo 12.
Genesis 12:1, and we're going to talk about Abraham.
Tuone vile Abraham.
God is calling a lot of us, not just to ministry, but God is calling a lot of us to do a work in the body of Christ.
Kuna wengi Mungu ameshatuita sio kwa huduma tu, bali kuna kazi mbalimbali kwenye shamba la Mungu.
Amen. God has called us to be a witness for him
Mungu ametuita wote kuwa mashahidi wake na kuokoa roho za wengi.
and to win souls. Amen.
Amen.
So Abraham, you said, well, why are you reading this? Like, why? Because what God do for one, he don't have no respect of person. This, I'm going to give you an example of how he called Abraham and how Abraham answered the call.
Tutaona mfano alivyomuita Abraham na Abrahamu akajibu wito.
Remember, the Bible is for our example of how we to live by, for us to live by
Tunaisoma hii kama mfano. Kumbuka Biblia iko kwetu kama mfano, neno la Mungu.
the Word of God. In Genesis 12th chapter and first verse. Can you read verses 1 through 3, please?
Nitasoma 1 mpaka 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Hallelujah. Now the Lord had said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto the land that I will show thee. And I will make thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee, and curse him that curse thee.
Right.
And in thee shall all families of the earth be blessed. God is calling. God is calling your name. Is God still calling your name?
Je, Mungu bado anaita sauti, anakuita jina lako?
Do you hear the voice of the Lord?
Je, unasikia sauti ya Bwana?
Huh? Through his Spirit, is God still ordering your steps?
Unasikia kabisa. Kupitia Roho wake Mtakatifu, Mungu anaongoza hatua zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you say yes, Lord, through his, you hear the Lord through the Holy Ghost, through the Spirit of God? Is the Spirit of God communicating with you?
Je, Roho Mtakatifu anawasiliana na wewe? Anakuita jina lako kwa kazi yake?
If your answer is no, hallelujah, it's time for renewing of the Holy Ghost. Hallelujah.
Kama jibu lako ni hapana, basi inatakiwa ujirudishe tena kuhuisha Roho Mtakatifu akajae upya ndani yako.
It's time to get right before God and repent and get right before God. You say, well, what do you mean by that?
Yaani ni wakati wa kutengeneza na Mungu. Una maana gani?
I'm going to get back to Abraham, but what happened to Saul is when he disobeyed God, God stopped talking to him.
Kilichomtokea Sauli alipomkiuka Mungu, Mungu aliacha kusema naye.
Even to the point that he went to a witch to bring up Samuel, hallelujah, from the grave just to get a word from the Lord.
Hata baadaye ikabidi aende kwa mchawi kuinua roho ya Sauli kutoka kaburini, ya Samueli kutoka kaburini, ili aweze kusema naye.
Mercy, God. You saved, you sanctified, you filled with the Holy Ghost, you should still hear God calling your name.
Sema na Mungu kupitia Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, unapaswa uwe unasikia Roho Mtakatifu akisema na wewe, na ukisikia Yesu akiita jina lako.
Why? Because it wasn't just like what Isaac and Jacob, it wasn't their father and mother that named them. Hallelujah. It was God.
Ni Mungu aliwaita kwa majina yao, sio wazazi tena.
Amen. Zechariah, concerning John the Baptist. Hallelujah. They said when he was born, shall he be called Zacharias? Should he be called Junior? No, his name is John.
Umeona Zakaria, mtoto wa Zakaria, Yohana Mbatizaji, ni Mungu ndo alimpa lile jina.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It has purpose.
Kuna sababu,
It was predestinated. Hallelujah.
kuna mpango maalum.
Moses being drawn from his name is to be drawn from the water.
Yaani Musa maana yake alitolewa kwenye maji.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But God told Abraham, he said unto Abraham, leave your country, leave your family members, leave your father's house, and I'm going to send you to a land, hallelujah, a land that I will show thee. And he, hallelujah, he heard God's voice and he left, hallelujah. And he said, God gave him a promise. I'm going to make you a great nation. Hallelujah. I'm going to bless you. And those that curse you, I'm going to curse them. I'm on your side.
Amen. Mungu alimwambia, alimuonyesha kwa kila njia yuko pamoja naye.
I'm going to fight for you.
Watakao mlaani watalaaniwa, watakaombariki watabarikiwa.
Those that bless you, I'm going to bless them.
Amen.
Amen.
Yeah.
And in thee all families of the earth shall be blessed.
Na kupitia yeye Abraham familia za mataifa mengi ulimwenguni zitabarikiwa.
I want you to read 4 through 8, please.
Na ndivyo ilivyo sasa. Namba 4 na 5, 4 mpaka 8. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua mkewe Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Read up to 5.
Okay, I'll continue to 8, please, and then I'll summarize.
Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekem, mpaka mwaloni mwa More. Na wa Kanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki ya Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
So when Abraham, verses 4 through 8, when you get a chance in your leisure to read Genesis 12, hallelujah, verses 1 through 8.
Ukiwa na muda wako usome. Usome Mwanzo 12:1 mpaka 8.
Yes, please make notation of the verses that we give you for review later.
We andika maandiko haya, utayatumia kwa kujisomea Biblia.
So verse 4, obeying the voice of the Lord, he, hallelujah, and Lot had went with him. He took Sarah, his wife, hallelujah, and his brother's sons. They came along and all their substance and gathered, hallelujah, together. They all had moved, hallelujah, forth to go into the land of Canaan.
Amen.
Repeat that, please.
Amen. Yaani waliondoka mke wake na Lutu wakaondoka kuelekea nchi ya Kanaani.
Amen. And Abraham, he passed through the land of Succoth, and at the same time, Canaan was then the land, hallelujah, a part of the land. And then the Lord appeared to Abraham and said unto him, Thy seed will I give this land, talking about Canaan. And there he built an altar unto the Lord, amen, who appeared unto him.
Right.
And here he pitched his tent there on the east side of Bethel, hallelujah. And at the same time, and he built there an altar of the Lord, and called upon the name of the Lord.
Yeah. Amen.
Wherever the Lord send you,
Popote Bwana anapokutuma,
wherever you go, blessed is he that cometh in the name of the Lord.
yaani nenda katika jina la Bwana. Amebarikiwa yule aendaye katika ajaye kwa jina la Bwana.
God, wherever God send you, don't get in a comfort zone that you're not going to pick up your cross daily and follow him.
Unapotuma popote pale usiwe umezoea, yani umejiaminisha na umezoea kwamba huwezi kuchukua msalaba wako kila siku na kumfuata.
Let us not get in a comfort zone that we forgot that we have to, hallelujah, make our daily sacrifices unto the Lord.
Tusiwe na mazoea kiasi kwamba tunasahau kila siku tunapaswa kufanya zile dhabihu na kujitoa kwa Bwana, zile sadaka za kiroho, kafara za kiroho,
Spiritual sacrifices. Amen. Amen. Hallelujah.
dhabihu za kiroho.
I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Nitambariki Bwana siku zote. Tambariki Bwana wakati wote, sifa zake zitakuwa kinywani mwangu.
But to be able to hear the voice of the Lord and say, yeah, Lord, and go, leaving your family, leaving the land that you were born in, leaving mother, father, and so forth. And it's times that God wants you to think and be outside the box.
Kuna wakati Mungu anataka uache yote uliyoyazoea ukaende mahali kwingine ambako ni tofauti na ulivyozoea.
He had him leave his kindred, his family, his land in which he was born in, so that he can speak to him. Being there, he could be influenced by mama, daddy, and a whole lot of us that made him tell him, you're crazy, you're dumb, it don't make sense. It's a comfort zone when you're at home with family, and it's easier to be not persuaded, but hallelujah, for someone to tell you, no, you shouldn't do that.
Ni rahisi ukiwa nyumbani na wazazi kwa mtu kukwambia, labda Mungu anakusemesha kumtumikia kwa njia fulani. Ni rahisi kwa mtu kutokea na aliyekuzoea na kwambia hapana, usifanye hivyo.
So the Lord told him to leave.
Ndio maana Mungu ilibidi amtenganishe, mwambie atoke.
Leave your family, leave your land, and I'm going to take you out somewhere that I'm going to a land that I'm going to give to thee.
Mungu alibidi amtoe kumpeleka kwenye sehemu ambayo Mungu alikuwa amemdhamiria.
The point of reading this is it's going to be a time that God is talking to all of us.
Kuna wakati Mungu anaongea na sisi wote, tafika wakati kila mmoja,
And everyone in the body of Christ have marching orders.
kila mtu kwenye mwili wa Kristo ana amri aliyopewa.
Unfortunately, many of us are dull of hearing.
Bahati mbaya wengi wetu ni wagumu kusikia.
Many of us are sitting on our gifts.
Wengi tumekalia vipaji vyetu.
Many of us, God is saying, come higher, but afraid to go, to step out by faith because of the fact that, hallelujah, they went over and they see that it's a troubled world.
Wengi wanaogopa kwa sababu wanaona kuna vita mbele.
They said, like they said to Joshua and Canaan, there are giants in the land. I don't advise you to go there.
Kama walivyomwambia Joshua wale waliotumwa wengine wakasema kuna majitu kule.
They're over in hallelujah, over in Asia, there's problems.
Kule nchi ya bara la Asia kwa mfano kuna matatizo.
Over in the Middle East, there is terrorism.
Nchi za Uarabuni kwa mfano kuna matatizo yake pia.
Or in the middle of the country, there are tornadoes, there are fires, hallelujah, there's earthquakes. I don't advise going there.
Au kama nchi za kwetu zingine kuna sehemu kuna moto sana inatokea ghafla, kuna mafuriko, kuna matetemeko ya ardhi.
But in hearing the voice of the Lord, We got to have a yes.
Na katika kusikia sauti ya Bwana inabidi tuwe tayari kusema ndio.
Apostle Paul, so on the Damascus Road, he said, "Here, my Lord, what is it that you want me to do?"
Mtumishi Paulo pale Damascus alisema ndio Bwana, ni nini ungependa nifanye kwa ajili yako?
Hallelujah. Do what the Lord say do.
Fanya kile Mungu anachokuambia ufanye.
Hallelujah. Do what the Lord say do.
Usijali unaonekanaje.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Usijali kama utaeleweka au vipi.
Mark 16, verse 15.
Marko 16 mstari 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Read through 18.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen. So here it is. He gave Abraham, hallelujah, some marching orders. Hallelujah. And he told once Abraham got there, hallelujah.
Amen.
Abraham, hallelujah, believed God and it was imputed unto him for righteousness.
Right.
And we become the children of God, hallelujah, because of faith.
Yaani sisi tunakuwa watoto wa Mungu kwa imani. Ndio maana kile alichofanya Abraham kwa kumtii Mungu kilihesabiwa haki juu yake.
We are children of faith. But just like I'm giving you an example through Mark 16, verse 15 through verse 18 of the Lord is telling us, giving us commission, hallelujah, to as his witnesses. It said, and he said unto them, go ye into all the world and preach the gospel to every creature. And he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not shall be damned. And these are the signs that follow them that believe.
Right.
In my name, the Lord said. In Jesus' name. And my name. His name is what? Jesus.
Jesus.
In my name shall they cast out devils. Talking about us.
Anazungumzia sisi. Mstari wa 17 anasema kwa jina lake Yesu tutakemea pepo zitatoka.
The saints, the people of God, the saved people of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Shall cast out devils. They shall speak with new tongues.
Ndio.
Hallelujah. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not harm them.
Amen.
They shall lay hands on the sick.
And they shall recover.
Hallelujah. And they shall recover.
Amen.
Power of the Holy Ghost.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inaelezewa hapo mstari wa 17 na 18. Hallelujah.
Here in Matthew 28 and 18. Read that, please.
Tukienda kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
19 and 20, please.
I'm reading 20 now.
Thank you, Jesus.
Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
St. Matthew 28, 18 through 20. And Jesus came and spoke unto them, saying, all power has been given unto me in heaven and earth. Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you.
Amen.
And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen.
Amen.
Amen. In the name of the Father, Father in creation, Son in the church, hallelujah. Holy Ghost in the church, hallelujah. Son of redemption, Holy Ghost in the church, hallelujah. Father of creation, hallelujah. Son of redemption,
Yaani hapa anasema jina la Baba katika uumbaji, Mwana katika ukombozi, Roho Mtakatifu kanisani.
Holy Ghost in the church. Me and my Father are one. Amen.
Anasema yeye na Baba ni mmoja.
Who we talking about? Jesus.
Tunamzungumzia Yesu,
Not Father, Son, and Holy Ghost.
sio watu watatu tofauti, Yesu yule mmoja.
And of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
Amen. Amen.
For in John, he said three bear witness in heaven. The Father, the Word, and the Holy Ghost, and they're one.
Watatu wanatoa ushahidi, wanakuwa ushahidi kule mbinguni. Baba, repeat, Father, Neno na Roho Mtakatifu ni wamoja.
The Father, The Word and the Holy Ghost. They are one. And there's three that agree on earth.
Na watatu wanakubaliana hapa duniani: maji, Roho na damu.
The water, the Spirit, and the blood. They all three agree in one.
Yote yanakubaliana.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Great Commission to go.
Kila mtu tumepewa amri kwamba twende.
Hallelujah. Lord, bid me, hallelujah. Lord, bid me to go home because my family going to have a going away party for me. He said, they that turn back on the plow, he said, he have no pleasure in them.
Amen.
Hallelujah. Lord, bid me to go home to bury my loved one.
Haleluya.
He let the dead bury the dead and come follow me.
Yaani alikuwa hapendi kusikia sababu Yesu. Niache kwanza nikawazike watu wa kwetu, kusema hapana, wache wafu wazike wafu wenzao.
Amen. And Lord, what about those that the son of perdition, the one that betrayed you, God?
Ndio vipi aliyekusaliti?
What is it to you? Follow thou me. Don't worry about that.
Usijali kuhusu hayo, wewe nifuate.
I'm
Naeleza kwa kifupi.
paraphrasing, but that's what he was saying.
Yes.
Should tarry, shall I come? What is it to you? Come follow me.
Amen.
Pick up your cross daily and follow me, said the Lord.
Tunaambiwa tuchukue msalaba wetu kila siku tumfuate.
Hallelujah. The Holy Ghost will lead you and guide you in all truth.
Amen. Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote.
Hallelujah. He that has ears to hear, let him hear what the Spirit has to say.
Haleluya. Yule mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
But if we're occupied with things of the world and we have a love of the world and the love of men, then more so the love of God, then we're not going to be able to hear God's voice when he calls.
Hatutasikia sauti ya Mungu kama tumesongwa na mambo ya ulimwengu, na ni mengi ya kutosha.
You'll miss the rapture.
Utakosa kunyakuliwa, utakosa baraka yako.
You'll miss your blessing. Hallelujah. If you're willing and obedient, you'll eat the good of the land.
Kama uko tayari na unatii, utakula mema ya nchi.
Now, when he told Abraham to leave his home, he didn't, you know, it's good to be able to leave your home and go into and move into a new one.
Ni vizuri yani ukahama ukaenda kwa nyumba mpya. Haleluya, makazi mapya.
Amen. Well, the scripture said that Abraham, he left not even knowing, hallelujah, where exactly where he was going to go.
Aliondoka yani Abraham hakujua hata anapoenda.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us read, let us go to, thank you, Jesus, Hebrew.
Tuende kitabu cha Waebrania.
You got to step out on your most holy faith.
Inabidi yani mara nyingi inabidi uende kwa imani.
Amen. You got to have faith.
Inabidi uwe na imani.
But they that come to God must believe that he is. He's a rewarder of them that diligently seek him. But to do what God call and command you to do, you got to have faith in God, because God is faithful.
Tumeambiwa yule anayekuja kwa Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo na hutoa tija au thawabu kwa wale ambao wanamfuata na kumtii.
Read Hebrews 11, 1 through verse 2.
Nitasoma Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Faith being the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. These things in which you see every day, they're going to come to an end. Hallelujah. But those things that you don't see, that, hallelujah, that are heavenly, hallelujah, are eternal.
Mambo mengi tunayaona leo yatakwisha, yatapotea. Yale ambayo hayaonekani ni yale mambo ndiyo ya milele.
Verse 2, the elders, they get a good report from it. Hallelujah. By having faith and preaching faith and seeing people being saved, being filled with the Holy Ghost. Hallelujah. Because when they heard his voice and hardened not their heart.
Yaani anaelezea mstari wa pili, wazee wale wa kale waliotangulia kwa kazi yao njema walipata shuhuda njema juu yao.
Read verse 3 through verse 5, please.
3 mpaka 5. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena.
Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana, kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Amen. Through faith, we understand that the worlds were framed by the word of God. And it says, so that things which are seen were not made of things which do appear. Same thing I was saying earlier in my illustration. Hallelujah. Abel, hallelujah, offered up unto God a more excellent sacrifice, hallelujah, of Cain.
Right.
His sacrifice, here is Cain being jealous. God told Cain, hey, look, this is how, if you want a sacrifice is acceptable, this is what I want you to do. But he chose to kill his brother as an answer to deal with that situation, and God put a curse on him.
Yaani unaona Kaini alielekezwa na Mungu vizuri tu, ukitaka sadaka yako ikubaliwe, fanya hivi hivi na hivi. Badala yake akaamua kwenda kumuua ndugu yake.
If he did what the Lord told him to do concerning his sacrifice, amen, he would accept his sacrifice right along with Abel, his brother.
Right. Angeweza kukubaliwa kama ambavyo ndugu yake Abili ilivyokubaliwa.
Amen.
Ndio maana kuna neno linasema kuna uzao wa Kaini.
God testified of the gift of Abel, hallelujah, and by it he being dead yet speaketh. His blood spoke from the ground.
Damu ya Abili bado inanena kutoka kwenye ardhi. Damu hunena daima.
The blood that runs through our veins represents life.
Damu inayopita kwenye mishipa yetu inawakilisha uhai.
And my brother's keeper, he said, the Lord said his blood speaketh from the ground.
Yaani alivyojibu Mungu kijeuri kwamba kwani mimi ndio ninayemtunza kaka yangu, akaambiwa damu yake bado inanena,
And he obtained a curse because of it.
akalaaniwa.
We got to be careful that we don't mock God, be stiff-necked with God, tempt God.
Tuwe waangalifu sana, Mungu asituone sisi ni wakaidi, akabidi atushughulikie.
Amen. But without faith, it's impossible to please God.
Bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
For they that come to him must believe that he is, and he's a rewarder of them that constantly seek him.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Read verses 7 through 9, please.
Namba 7. Kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Up to 8.
9, please.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikuwa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye na ahadi ile ile.
The story of Noah and how they vexed his soul from day to day. Hallelujah. He built an ark, hallelujah, with fear. And hallelujah, and preparing the ark, hallelujah, he moved his family, hallelujah. The world, he had commended the world, condemned the world, the Lord, and to become heirs of righteousness, which is by faith. Noah, hallelujah, starting over with him when God had wiped out, hallelujah, because of the wickedness of man, hallelujah, in the world.
Right.
God wiped it out with water, hallelujah, 40 days. But then here it is, hallelujah, God started over and replenished the earth, hallelujah, starting with Noah, hallelujah.
Amen. Unaona Nuhu alitii Mungu akajenga safina. Yani mimi nashukuru, it blesses, it reminds me how men and women of God, whatever they are doing, is not in vain. They might not see the fruits of the prayers they are praying for their unsaved loved ones, the witnessing.
Yeah.
Noah did it by faith, and he reaped a reward from it.
Yes. Yes.
Unaona Nuhu, wale ambao wanaombewa ndugu zao na watoto wao ambao hawajaokoka sio bure, hata kama msipoona matunda mkiwa hai. Nuhu kwa imani alitengeneza safina kuweza kuokoa na ndugu na watoto wake. Kwa Kwa hiyo hata sisi tuwe na moyo, tuendelee kufanya hivyo.
Amen. And that's my point, that God is speaking to us.
Mungu anasema nasi, wengi wetu
God is giving us instruction through the Holy Ghost.
anatupa maelekezo kupitia Roho wa Mungu.
But a lot of us, like I said, are dollar hand, and a lot of us are not being, hallelujah, willing and obedient to obey the voice of the Lord. And you're doing what you're doing is bringing a curse upon yourself and putting your blessing, losing a blessing from the Lord.
Wengi wetu kwa kuwa wabishi na kuwa wazito na kuwa wavivu, tunachelewesha na tunajinyima baraka zetu sisi wenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
God is telling you, hallelujah, you got a job, for example, and you work in that job, and here it is, the boss want to give you a bonus and want to give you a raise and make you a supervisor, and you say, no, I don't want it.
Una kazi kwa mfano,
Give it to somebody else.
ni sasa mkubwa wa kazi anataka kukupa promotion, unasema hapana, mpe mtu mwingine.
It don't make sense. It don't make sense.
Yaani haina maana kabisa.
Amen. To give up your blessing, something that you work for and that somebody see in their eyes that you're worthy of.
Kitu ambacho mtu anaona unastahili.
And the labor is worthy of the hire.
Yaani kazi inastahili yule ambaye amepewa.
So we give an example of those that moved and walked by faith, that heard God and was faithful enough and moved by faith to believe God to get what God intended for them to do.
Wale ambao walikuwa kwa imani walitii Mungu alichowaambia, kama Abrahamu na Nuhu walipokea kila Mungu alichodhamiria.
Now we back to Abraham, the 8th verse. It said, by faith, Abraham, when he was called to go out into a place which he should after receive for an inheritance, obeyed. He obeyed God.
Alimtii Mungu Abrahamu.
And he went out not knowing where he went.
Na alitoka bila kujua anaenda wapi.
Amen. With this worldwide pandemic,
Wakati huu wa ugonjwa huu corona,
with things going on, political unrest with various governments,
maserikali mbalimbali ambazo zina machafuko ya kisiasa,
things being displaced and people not being able to have basic necessities
watu wanapokosa mahitaji yao ya lazima, kuishi siku hadi siku.
to live from day to day. There's an uncertainty.
Kuna mambo mengi hayana uhakika.
But by faith we believe God.
Kwa imani lakini tunamwamini Mungu
Hallelujah, that he'll provide our every need.
kwamba atakutana na mahitaji yetu yote,
That he will fight our battles.
kwamba atapambana vita vyetu.
Hallelujah, that he will can deal with those, hallelujah, that will rise up against us, hallelujah, that will bring discord among us.
Haleluya. Kwamba atadili na wale ambao wanatujaribu kutuvuruga,
Hallelujah, that he will be our healer, that he will be our deliverer, and that he will save to the utmost.
kwamba atakuwa ni mponyaji wetu, atatuokoa mpaka mwisho,
When we cry, Abba, Father.
ambaye tunamuita Abba Father.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
God is able to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Mungu anaweza kufanya zaidi ya tunavyoweza kudhania.
Abraham stretching out by faith, hallelujah, journeying in a land of promise that God has given him, hallelujah, and hallelujah, being as a stranger and a pilgrim, hallelujah, hallelujah, and the tabernacles with Isaac, and hallelujah, and of Jacob, and to the heirs with him of the same promise, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi na katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
Okay, repeat after me. I'm going to expound on 11 through, hallelujah, 11 on out. I'm going to expound on that. But these are those that have walked and lived by faith and believed God. And I'm saying that we saints, we have to do what God say do to be blessed. We have to do what God say do to accomplish our mission. Amen.
Anasema hawa ndio wale waliomtii Mungu. Yaani anataka kuzungumza kwamba watu wa Mungu tumtii Mungu anachotuambia tufanye kwa wakati sahihi.
So here you have Abel, hallelujah, had a more excellent sacrifice than Cain. You had Enoch that was translated, hallelujah, and that he should not see death. Why? God had translated him, hallelujah.
And the testimony that he had that he pleased God.
Tunaona mifano yote kina Abili, kina Enoko walimpendeza Mungu. Haleluya.
Amen. You read about, we tell you about Noah, I told you about Abraham. Hallelujah. Hallelujah. And here also, where he looked for a city which had foundation, who builder and maker is God.
Haleluya. Ibrahimu aliondoka kwa imani akitafuta mji ambayo misingi yake iko katika Bwana.
Amen. And talk about all those that, hallelujah, that have seen afar off, hallelujah, were persecuted of them and had embraced them and confessed that there were strangers and pilgrims upon this earth. This world is not my home.
Yaani kama ambavyo wao Abrahamu alienda na familia yake kwa nchi asiyofahamu, hata sisi ni wageni katika hii nchi tunayopita.
For they declare plainly, hallelujah, that they seek a country.
Kwamba walisema wanaiona nchi, lakini nchi ni ngeni.
Talking about heaven, talking about New Jerusalem. Hallelujah.
Nazungumzia kwamba mbinguni, tunategemea ile nchi ya ahadi mbinguni, Yerusalemu mpya.
This world is not our home. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
By faith for Abraham, when he was tried, offered up even his own son Isaac, and he received the promise, offered, hallelujah, offered up his only begotten son.
Tunaona hata mstari wa 17 alipojaribiwa kwamba mtoe Isaka, alimtoa kwa imani mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Of whom it was said that in Isaac shall thy seed be called. Hallelujah.
Naye yeye aliambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. And according, hallelujah, because Isaac got the promise, not Ishmael.
Kwa sababu Isaka ndio aliyepata ahadi, sio Ishmaeli.
Amen. We are the people of the free, not of the bond lady, of the bond of bondage.
Haleluya. Sisi ni mzao wa yule aliyekuwa huru, sio mtoto wa utumwani.
Amen. Amen. So here, all these that live in faith, and even Jacob, where the 12 tribes come out of. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Your 21st verse. It talks about how by faith Jacob, when he was dying, blessed both sons of Joseph, worshiping, leaning upon the top of his staff.
Haleluya. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa, akambariki kila mmoja wa wana wa Yusufu, akaabudu, akaegemea kichwa cha fimbo yake.
During the time of famine in Egypt, hallelujah, where Joseph, hallelujah, God had hallelujah, where under certain jealous circumstances of his brothers, how they put him, hallelujah, into slavery and sent him away as being dead.
Amen.
But God, hallelujah, had made a way through him to help his people survive through a famine, hallelujah, under Pharaoh's rule,
Yaani wakati ule Yusufu aliyopata nafasi ya kusaidia familia yake wakati wa njaa,
making Joseph governor even of Egypt.
ambayo alikuwa na mamlaka kule Misri.
Amen.
Amen.
An interpretation of a dream of 7 years of plenty and 7 years, hallelujah, of famine.
Ilikuwa ni tafsiri ya ile ndoto aliyoipata wa miaka 7 ya njaa, alafu miaka 7 ya kubarikiwa.
And all that Joseph had went through, hallelujah, and his persecution, his brothers was afraid, but he said, you meant it for my bad, but God meant it for my good.
Akawaambia jinsi ambavyo walimdhamiria kwa mabaya, Mungu amedhamiria kwa mema.
Amen. And because of Pharaoh's wisdom, Egypt had prospered at that time.
Kwa sababu ya hekima yake Misri ilibarikiwa wakati ule.
By faith, Moses was born and hid 3 months. Amen. And they were seen as a proper child. Hallelujah. And they were not afraid of the king's commandments.
Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
We got this Hebrew boy coming up into, hallelujah, into the Pharaoh's home, where he's ordering the midwives to put Hebrew boys to death, children to death.
Amina.
But the midwives said, no, we fear God.
Amina. Wakati ule wakunga waliamriwa kuwaua watoto wa Israeli, wakakataa.
We ain't doing it. The king's commandment.
Tunamuogopa Mungu. Haleluya.
By faith, Moses, Hallelujah. When he is come of years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter.
Tunaona kwa imani mstari wa 24, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
25, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kipindi.
Be prepared to suffer as a saint.
Kuwa tayari kuteseka kama mtakatifu,
As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
kama Kristu alivyoteseka katika mwili, na wewe ujidhatiti hivyo hivyo.
Long suffering, these things we're going to have to endure.
Kuna vitu ambavyo itabidi tuvumilie.
Oh, but weeping may endure for a night,
Yaani kilio kinaweza kudumu kwa muda mfupi tu.
but joy cometh in the morning. God promised you joy.
Mungu amekuahidi furaha.
God promised you peace.
Mungu amekuahidi furaha.
There's a rest for the people of God.
Kuna utulizo kwa watu wa Mungu
Also from your labor, hallelujah, in the Lord.
na pia kwenye kazi yako katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah. So here, when you're in your reading, you can read all these acts that were done by faith. And where God had, hallelujah, had called them to a work, and how they heard the voice of the Lord, and how they were obedient unto the word of the Lord, and how they were blessed.
Tunaona shuhuda zote hizi za watu ambao walimtii Mungu na wakabarikiwa.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. And there was many of God's people, hallelujah, that had suffered, that were martyrs for God,
Kuna wengi walioteseka kwa ajili ya Yesu, waliokufa kwa ajili ya jina lake.
that had died for his name's sake. Hallelujah. Verse 34, quenched the violence of fire, escaped the edge of the sword. Hallelujah. Out of weakness were made strong, waxed valiant in fight, turned to flight the armies of aliens. Women received their dead raised to life again, and others were tortured, not accepting deliverance, that they might obtain a better resurrection.
Haleluya. Tunaona mstari wa 34, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
So being tortured, hallelujah, or being mocked, being scourged, hallelujah, being in prison, all these things that have went on then, they are going on today as far as persecution of the saints.
Yaani yote haya yanaendelea hata leo kwa mateso ya watakatifu.
And all have obtained, and it said, 38, and often the world was not worthy. They wandered in deserts and mountains and dens and caves of the earth. Hallelujah. And these all having obtained a good report through faith, received not the promise. God having proved some better things, provided some better things for us, that they, all those that went through what they have went through and died for his name's sake, that they without us should not be made perfect. Amen.
Amina. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na mapango, katika mashimo ya nchi.
Thank God for Calvary.
Na watu hao wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Thank God for Calvary. Thank God for remission of sins.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Kalvari na kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Do what the Lord say do and be blessed.
Tufanye kile ambacho Mungu ametuambia, tubarikiwe.
Amen.
Amina.
Amen. If you're willing and obedient. Hallelujah.
Tukitii tutakula mema ya nchi.
And God has given an invitation, hallelujah, to his church. Matthew 22:8.
Mungu anatukaribisha Mathayo 22:8.
We can find it in Revelation, but here through the parable, he wants you to understand What he's saying here, and in your leisure, I want you to read this and just interpret what I'm saying.
Kwa muda wako utasoma Mathayo 22.
You know, the servant had came to him in the 8th verse saying that the wedding is ready, hallelujah. But those that you called, they weren't worthy.
Yaani mtumishi alikuja kumpa ripoti kwamba harusi, sherehe iko tayari, ila alioalika hawastahili.
There were Pharisees and Sadducees that spoke against Jesus, called him the devil.
Kuna Mafarisayo ambao walikuwa wanamsema Yesu vibaya, wanasema kwamba hakutoka, wakibishana na Roho Mtakatifu,
Resist the Holy Ghost. Hallelujah. Wanted to kill him as a heretic.
wakijaribu kutafuta kumuua,
Amen. Somebody that spoke against the law.
kwamba mtu ambaye anazungumza kinyume na sheria,
Tried to accuse him of everything or anything that he said out of his mouth to kill him.
yaani wakitafuta sababu ya kumuua.
They weren't worthy, hallelujah, of the wedding, hallelujah, that God got prepared for his church.
Hakuwa wanastahili ile sherehe ambayo Mungu alikuwa ametayarisha kanisa yake, ile harusi.
The bridegroom cometh, that is Christ.
Bwana harusi anakuja ambaye ni Kristo.
The church is his bride.
Kanisa ndio bibi harusi wake.
Repent, hallelujah, the kingdom of God is at hand.
Tubu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Yaani tunaongea hichi kila mahali, wanasema hicho
Repent and believe the gospel.
kila mahali, usidharau kila mahali. Hii sio kitu cha kuongea, yaani tunahisi katika ulimwengu wa roho kabisa.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Tubu, batizo kwa jina la Yesu na umwamini Mungu kwa kujazwa na Roho Mtakatifu.
So he said, the Lord said, go into the highways and the hedges, hallelujah, and bid them to come to the marriage.
Akaambiwa huyu mfanyakazi aende kila mahali, panda za barabara na kila mahali awaite harusini.
And the servants went out and they found good and bad, and they brought them to, hallelujah, the wedding, and it was furnished with guests.
Wakaenda wakawakusanya waovu na wabaya wakawaleta.
Hallelujah. So whosoever will, let him come.
Ndivyo tunaambiwa kiyote ambaye yuko tayari na aje kwa Yesu.
Hallelujah. And when the king came in to see the guests, he saw a man which had, hallelujah, no wedding garment.
Akamwambia rafiki, akamkuta. Lakini alipoingia yule mfalme na kuwatazama wageni wake, akaona yule mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
And he said unto him, friend, he said, you come hither not having a wedding garment, not being properly dressed. And he was speechless. The man was speechless.
Yaani yule mtu akaulizwa, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye yani alikosa cha kusema.
Amen. You naturally, you go to a wedding and you're not dressed properly. You're dressed to the point that it brings attention. You're going to be escorted out of there.
Yaani kwenye harusi yote ile ukienda umevaa ovyo ovyo, ni lazima tu utajikuta huko tofauti.
If you're invited and you come, hallelujah, from the hedges and the highways, they brought them in. Hallelujah. When you come into the house of God, you got to be careful how you set your feet in the house of God and be attentive to hear what God has to say.
Unajua, yaani tunakaribisha kuja kwa Yesu kama tulivyo, tuko wachafu, hatuko sawa. Lakini sasa ukija pale unakuwa una bidii ya kujitakasa ili ustahili kuendelea kubaki pale. Ndio maana
But if you don't come with humility, if you don't come, hallelujah, with expectations of being saved, if you don't come, hallelujah, under the right circumstances and situation that God called you to be, as being humble and receiving his spirit and to be able to go to heaven, you disqualified because you don't have the right wedding garment on.
yaani ukija bila unyenyekevu, bila bidii ya kutafuta nini kinatakiwa, ubaki pale, utakosa baraka.
Not being clothed with humility.
Usipojaa na unyenyekevu,
Hallelujah. And not being sincere about being saved.
usipokuwa na kumaanisha katika wokovu wako.
So the man was speechless.
Kwa hiyo alikosa mtu cha kusema huyo mtu.
And the king said to his servant, tie him hand and feet and take him away and cast him into outer darkness. There'll be weeping and gnashing of teeth.
Akaambiwa wamfunge mikono na miguu, wamchukue wamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuweko na kilio na kusaga meno.
For
Sounds like hell to me.
it is hell. That's Jesus describing another part in another part Weeping and gnashing of teeth.
Alipelekwa jehanamu.
You're talking about hell.
Right.
This is a parable, but you know what? They that are spiritual understand what the Spirit has to say. Amen. That's why I'm taking the time to explain it.
Ndio maana anachukua muda kuelezea vizuri.
It said, whosoever will, let him come. But you can't come any other way. If you come any other way, you come as a thief and a robber.
Hakuna njia nyingine ya kuja kwenye harusi ya mwana kondoo ni kupitia Yesu peke yake.
God got away. You can't go over him.
Njia nyingine yote ni kuiba. Huwezi kwenda juu yake,
You can't go under him. You can't go around him. You got to come in at the door.
uende kumkwepa, huwezi kumkwepa, inabidi kupitia mlangoni, na mlango ni Yesu Kristo.
Amen. Amen. For many are called, but few are chosen.
Hapa mstari wa 14 unasema vizuri kabisa, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Ndio maana tukitamka wateule katika mafundisho, wateule ni wale ambao wanatunza utakatifu, wamemaanisha kwenda mbinguni. Wateule wanaitwa, ulimwengu mzima unaitwa John, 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 lakini ni wachache wanaochagua na kuamua kuwa wateule. Kujiita mlokole umeokoka hakuingizi mbinguni, ni kuishi kumpendeza Mungu. What I'm saying is, wateule, this word here in Swahili, it almost means the sanctified.
Mm-hmm. Mm.
Everybody is called. The whole entire world is called.
Right.
But it's those few that have meant they are serious about going into heaven. They are keeping their garments clean.
They answered the call by faith.
They are living holy. That's the one that they are few, very few.
Answering the call by faith.
We are all trying.
Say, yes, Lord.
We are all working.
Yes, Lord.
We are all believing God, doing our part, allowing Jesus to do his part.
Mercy, God. Save me, God. But in the last day, they're going to curse God.
Amen.
God is going to stretch out his hand and they're still going to mock and curse God, even in that last hour.
Hata zile dakika za mwisho baba anasema, mtumishi wa Mungu anasema, bado atamlaani Mungu, atamkataa Mungu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus. And in your leisure, also read, for time's sake,
Kwa muda wako soma Warumi 8
8th chapter of Romans, verses 30 through 39.
anzia 30.
And I'm going to summarize these verses. And it says, moreover, he did predestinate them he called, and whom he called, he justified, and he justified them, and he also glorified. Okay. Now, what shall then say to these things? If God be for us, who could be against us? And when God calls you, you believe God, you're walking by faith, you're moving by faith, and you trust in God that he will provide your every need. That you trust in God that he going to give you the victory over the whatever situation may come your way.
Yaani ukija kwa Mungu unamwamini atakutana na mahitaji yako yote, atatatua shida zako zote kwa wakati wake na kwa njia yake.
Amen.
Hakuna tunamlazimisha Mungu.
So God, if God be for you, who could be against you?
Mungu akiwa amekutangulia, ni nani atakuwa kinyume na wewe?
Amen.
Amen.
Who shall lay anything or any charge to God's elect?
Ni nani atawahukumu wale wateule wa Mungu?
It is God that justifies.
Ni Mungu mwenyewe ndio anayeamua haki.
Who is he that condemneth?
Ni nani ambaye anahukumu?
Amen. It is Christ that died, yea, rather that he is risen again.
Hallelujah. Should I go ahead?
Yes, 34. That he is risen again, and who is he who is even at the right hand of God, who also make intercession for us.
Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
A lot of God had called us. We stepped out by faith. We're waiting on deliverance. We're waiting on healing. We're waiting on various things. Hallelujah. God will supply every need. And as we wait on the Lord and be of good courage, there'll be so many that will try to discourage you, try to get you to be dismayed, want you to be hopeless, want you to be helpless, want you to think that God has abandoned you and so forth. Hallelujah. But we walk by faith and not by sight.
Amina. Tunaenda kwa imani, sio kwa kuona. Wengi bado tunamsubiria Mungu kwa mambo mbalimbali, katika afya, mahitaji ya kila siku, kutufungua katika mambo mengi, lakini katika yote tunaendelea kuwa mashahidi wa Mungu na tunaendelea kutunza utakatifu ili tuwe tayari.
As we continue to work for the Lord and sacrifice unto the Lord, amen. We let us not be dismayed.
Yaani tunapoendelea kumtegemea Bwana na kumtumikia Bwana, tusitahayari,
Let us not lose faith.
tusikose na kupungukiwa imani,
Cast not your confidence away.
Usiondoe ile tumaini lako,
for your confidence have great recompense of reward.
kwa sababu ile kuamini kwako kuna thawabu nyingi sana.
Romans 8:35, and who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, shall distress, shall persecution, shall famine, shall nakedness, or peril, or sword?
Ni nani 35 atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Read 36 through 39.
36 Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo.
As it is written, yes, 39, please.
39, 39, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
I hear the man of God saying, I die daily. And it says in verse 36, as it is written, for thy sake we are killed all the day long, and we are counted as sheep for the slaughter. Nay, in all these things we are more than conquerors through him that loveth us. God has not only given us the victory, but hallelujah, we are more than conquerors. We are undefeated people. God got honor.
Mungu ana jeshi la kutosha, sio watu wa kushindwa, pamoja na changamoto zote wanazopata watu wa Mungu, bado tuna ushindi.
We got the victory. And the enemy know, the devil know he got but a short time.
Shetani anajua ana muda mfupi sana.
Amen.
Amen.
And he said, I am persuaded that neither death, nor life, nor angel, nor principalities, nor power, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Don't let nothing separate you from the love of Christ.
Usikubali chochote kile kutenganisha na upendo wa Kristo.
Hallelujah. The songwriter said, love lifted me.
Hallelujah.
When nothing else, hallelujah, would help, love lifted me.
Love lifted me.
And in my conclusion, the Lord had instructed Moses and Aaron to bless the people. And hallelujah. And the Lord spoke to Moses saying, hallelujah, speak unto Aaron and unto his son, saying, on this wise ye shall bless the Lord, hallelujah, bless the children of Israel, hallelujah, saying unto them, hallelujah. I want you to read 22 and 23, 6, 22, 23.
Kisha namba 6 22. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nadhani kitabu cha Hesabu 6:22, na kumwambia. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia. I've read 22 and 23.
Read through 27 to finish.
Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuhifadhi. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia.
Amen. And saints, we want to leave you with this benediction blessing. As God told Moses and Aaron to leave with his people, the children of Israel.
Tunawachia baraka hii watakatifu. Amina.
And the Lord bless thee and keep thee. The Lord make his face to shine upon thee and be gracious unto thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give thee peace.
Amen.
In Jesus' name we pray. And for Jesus' sake we say, amen.
Amen.
And in Numbers 6 and 27, and they shall put my name upon the children of Israel, and I will bless them, saith the Lord.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Amen. God bless you, saints.
Mungu awabariki sana.
We're going to continue to pray for you, continue to pray for us until we meet again.
Taendelea kuwaombea, endelea kutuombea. Neno la Mungu lazima liende mbele.
Peace be unto you.
Mtusamehe kwa mafua mengi siku ya leo.
In Jesus' name.
Na jina la Yesu.
God bless.
Amina. Asante.